Mambo yameendelea kuwa sio mambo huko kwenye uwanja wa vita huko Gaza, na bado Myahudi ameendelea kuchezea kichapo. Na nikiongea hivi, kuna mtu mwingine aliniambia, basi tosha tu kusema wewe ni shabiki wa wazee wa Gaza. Mimi sio shabiki wa wazee wa Gaza, na mimi wala sio shabiki wa Israeli, ila mimi ni shabiki wa amani. Ni amani iweze kupatikana, kwa sababu kwenye dunia yetu hii ambayo tunaishi kuna watu ambao wamegeuza na wamejimilikisha kuwa dunia ni ya kwao. Mwingine hana haki ya kuishi, ila mwingine ndo ana haki ya kuishi. Mwingine hana haki ya kuifaidi hii dunia au kufaidi rasilimali zilizoko kwenye huu ulimwengu, lakini kuna watu wengine ndio wana hiyo haki. Ndicho hicho tu mimi ambacho mimi nakuwa against nacho muda wote. Yani muda wote nakuwa mimi nataka, napenda zaidi amani, yani kusiwe na uonevu. Maana uonevu ndio unaosababisha sasa watu wakishaonewa, wamefika mahali wamechoka, huwa wanatumia njia ambazo wanaona zinafaa kuzitumia ili kuonyesha upande mwingine ule kuwa sasa wewe umenionea vya kutosha na mimi sikubaliani na huu uonevu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninavyoongea hivi usije ukafikiria tu mimi ni shabiki moja kwa moja wa wazee wa Gaza au mimi nawashabikia wazee wa Gaza. Hapana, lakini tunaangalia kile ambacho watu wanakuwa wanakifanya. Ndio maana nakuambia Myahudi anaendelea kuchezea kichapo kila kunapoitwa leo. Na hapa nilifafanusha tena kuwa taifa hili la Wazayuni limeanza mwaka gani? Mwaka tarehe 14 Mei 1947 ndipo lilipoundwa rasmi hili taifa. Na limeendelea hivyo, limeendelea hivyo kwa sababu wameendelea kukaa hapo na kukaa hapo, ndivyo hivyo kukaa kimabavu. Haya, ikafika mwaka 1987 ndio wazee wa Gaza wakaundwa. Umeona, ndio hiki kikundi kwanza kilikuwa ni chama ambacho kinataka kupigania uhuru wa nini? Uhuru wa Palestina. Na haya, hiki kikundi ni matokeo ya mauaji ambayo yalikuwa yameendelea kufanyika na hawa wazee wa Sayuni au Wazayuni hawa kwa muda wa miaka 40 walikufa watu innocent people kama 50,000. Ndio kikaundwa sasa au kikaundwa chama hiki, chama cha Hamas. Na walipounda ni ili hasa kwa ajili ya kufanya nini? Kupata haki, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa leo hii kimeharamishwa, kimekuwa kikundi cha manyang'au, na waliokiharamisha ni hawa hawa wazee wa nini hawa wa magharibi huko ndio wameharamisha. Sasa swali linakuja, hivi kati ya hawa na hawa ni nani ambaye anatakiwa aitwe ni nyang'au? Sasa nikisema hivi kuna watu wengine wanakuazika kweli kwa sababu ya imani. Ondoa mambo ya imani, sisi tuko kwenye mambo ya siasa za dunia. Yaani we mambo ya imani hebu weka pembeni kwanza. Ndio maana hapa mimi siongeleagi imani hapa. Mimi ninachokiongelea hapa naongelea kuhusiana na watu wote tuna haki ya kuishi ulimwenguni ambapo Mungu ametupa hii dunia tuweze kuishi vizuri. Watu wote tuna haki hiyo. Sasa kwa nini nakwambia Wayahudi wanaendelea kuchezea kichapo? Kwa sababu hawa wazee wa Gaza wameweza kutengeneza kombora ambalo wanaita TBG. Kombora hilo ambalo hilo kombora na ni teknolojia mpya ya wazee wa Gaza, na ili ni kombora ambalo ni TBG, ni kombora jipya ambalo limetengenezwa na kikosi ndani ya hawa wazee wa Gaza wa Hamas. Hiki kikosi kinaitwa Al-Qassam Brigade, ndio wametengeneza hili kombora. Ndio maana unaona wanini Wayahudi wakawa wanashangaa inawezekanaje kuwa vifaru vyetu vinalipuliwa. Sasa ngoja nikupe maelekezo au nikupe description au weapon description ya ili kombora TBG. Kwanza limetengenezwa na limedesainiwa na hawa wazee wa Gaza, lakini kwenye kikosi ambacho kinaitwa Al-Qassam Brigades ndio wametengeneza na kudesign ili kombora. Lakini kitu kingine nataka nikuambia hapa namna ilivyo, na ndio maana Wayahudi wanaendelea kuchezea. Wanasema lina high destructive capacity, yani lina uwezo mkubwa sana wa uharibifu. Hii TBG ndio jambo lingine.
Alafu pia huwa linatupwa, yani walivyolitengeneza wamelidesign liwe linaingia, yani ni kama kichwa kile kinachoingia kwenye ile RPG, rocket propelled grenade. Lakini ili ni kombora mpya, lakini ambalo lenyewe huwa linatupwa na nini? Linatupwa na RPG. Hata juzi hapa mliona Wayahudi walikuwa wanalalamika kuwa imekuwaje RPG inafumua vifaru vyetu huku Israeli. Kumbe ni hili kombora linaitwa TBG missile ambalo limetengenezwa na wazee wa Gaza. Lakini hili kombora pia huwa linatumika yani kulipua majengo, na linaweza likaingia likapenya kwenye ukuta, alafu likishaingia ndani ndo linaenda linalipuka. Yani ile nguvu linalotoka nayo, ile ni nguvu inayoenda kunini, yani linatoka na nguvu ya kuweza kupenya kwenye ukuta, alafu likipenya kwenye ukuta ndio ndani kule linaenda linalipuka. Hawa ni wazee wa Gaza ambao walichukuliwa poa, ni wazee wa Gaza ambao walichukuliwa vibaya. Lakini wanasema lina labda nikusomee walivyoandika, wasema its dual function warhead penetrates the wall and then explode inside the building. Hiki nilichokuwa nakiongea kwa sababu wanakuambia lina vichwa, yani okay, ni tafsiri vipi hizi warhead lina vichwa kama lina vichwa viwili, ambapo sasa kwa mara ya kwanza huwa linapenya kwanza kwenye ukuta, alafu likishapenya ukuta huwa likiingia ndani, alafu likifika ndani ya jengo huwa linaenda linafanya nini? Ndo linalipuka sasa. Kwa ndio maana unaweza kaona hata vile vifaru walivyokuwa wanalipua wazee wa Gaza walikuwa wanalipua vifaru vya Israeli ambavyo wanasema ni vifaru hatari sana, lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndo hili bomu hili lililotengenezwa, kombora ili lililotengenezwa na linarushwa nini na RPG. Lakini wanasema shell caliber ni milimita 64 kwa milimita 105. Shell caliber ya hilo kombora lenyewe. Alafu uzito wake ni kilogramu 4.5. Uzito wa hilo kombora kilogramu 4.5. Alafu range yake ni mita 100. Range, yani effective range ni mita 100. Lakini impact range yake ni mita 150. Nafikiri watu wanaojua mambo ya silaha watakuwa wanaelewa zaidi. Kwa hiyo ndio maana sasa hili ni kombora ambalo limeenda kugeuza mchezo, kombora dogo tu linalorushwa na RPG, lakini limeenda kugeuza mchezo mzima, kwa sababu siku kadhaa zilizopita hapa inaaminika kuwa kwenye nyumba ambayo walikuwepo askari 10 wa IDF walipiga hili kombora hawa jamaa, na walivyopiga hili kombora likafumua na wakafia kule ndani. Ndio maana unaona hata yule bwana alikuwa anaitwa John Carter, John Carter kitu kama hicho. John Carter kitu kama hicho, yes, ambaye alikuwa ni kamanda wa ile PMC kutokea Marekani wanaoitwa Blackwater Group. Umesikia kuwa walikuwa wameuawa na yeye pamoja na vijana wake 8. Hawa ni wengine mbali na hawa askari wa nini wa IDF. Ndio maana tunasema vita havinaga macho. Ndio maana tunasema vita sio kupiga, ni kupigana. Kwa sababu tunachokisisitiza sisi ni amani, kuwe na amani, amani kama mbinguni. Ndio maana siku zote nakuambia pale ule useme wasema never underestimate your enemy. Maana hauwezi ukajua nguvu alionayo ana nguvu ya namna gani, na nyuma yake kuna nguvu kubwa kiasi gani. Never underestimate your enemy. Na hawa Wayahudi walichokuwa nakifanya walikuwa na underestimate hawa wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza sio watu wa kawaida. Wazee wa Gaza ni watu sijui nikuambie vipi au nikuambie nini uweze kuelewa. Kwa haya ndio yanayoendelea sasa kwenye uwanja wa vita. Ndio yanayoendelea. Ndio wa nini wazee wa Gaza na wao pia wanakufa, lakini unajua tu waongeleagi sana kwa sababu hawa ni watu ambao wamejitolea kufa. Yani unapigana na watu ambao walishakufa tayari, yani wako hai mwili na roho, lakini nafsi zao zilishakufa kwa ajili ya ardhi yao. Unapiganaje na hawa watu wa namna hii? Unapigana vipi na watu hawa? Yani yeye sasa Myahudi huyu angetaka kuwaweza hawa watu, labda angeamua kumpiga Iran, kwa sababu inaonekana kabisa kuwa kuna sapoti kubwa kutokea Iran.
Na Irani siku zote ni mahasimu na nchi ya Israeli. Kwa hiyo Irani huwa anapitia sasa haya makundi haya kwa ajili ya kumdhoofisha Israeli. Ukiangalia hata upande wa Lebanon kule, hawa wazee wa Lebanon na wao huwa wanatupa manini makombora Israeli, wanasema tunamkeep busy ili maana unajua vita ni washirika. Kwa wazee wa Gaza na wenyewe pia wamepata washirika pia upande huku wa Lebanon wako hao Hezbollah, lakini upande ule wa Yemen wako wa Houthi, na pale pale ndani ya Gaza pia kuna vikundi vingine ambavyo ni washirika wa nani? Washirika wa wazee wa Gaza. Lakini wakati huo huo inaaminika kuwa Irani ndiyo kiranja aliyeko nyuma ya kila kitu kinachoendelea. Ninakushukuru sana mwana Ukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Asante sana.